Kwa hivyo mapendekezo yaliyowasilishwa kwenye kikao chako Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani mwezi uliopita wa Novemba, ilikuwa sasa kupitia maelekezo haya ya TAMISEMI na Ofisi ya Waziri Mkuu. Na mapendekezo haya yalikuja kwamba walau Bukombe, Biharamulo kama wilaya nzima, Ngara na Kakonko pamoja na Chato yenyewe ndio ziunde mkoa mpya kwa mapendekezo ya Chato. Na naamini imekuja kwenye kamati ya ulinzi na usalama ndio yanachambuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tumalizie hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vigezo viko 10. Vigezo vya kuunda, siingilii sasa taratibu nyingine za kuunda mkoa. Kwa vigezo vingine ambavyo ni muhimu sana ili mkoa ufanyike walau uwe na wilaya 4. Sasa kwa mapendekezo haya mapya, Chato ina wilaya 5. Mkoa pendekezo una wilaya 5 badala ya 4. Kwa maana wilaya inakidhi, kwa sababu badala ya kuwa na wilaya 4, mapendekezo yaliyokuja utakuwa na wilaya 5. Lakini katika kata, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwanza utakuwa na tarafa, inatakiwa kuwa na tarafa 15 ili ukidhi kuwa mkoa. Lakini mkoa huu mpya uliopendekezwa utakuwa na tarafa 18. Kwa hiyo unakidhi vigezo hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa kata utakuwa na kata 87. Ingawa mkoa ili utengeneze mkoa unahitaji kuwa na kata 45. Kwa umedouble kwa mahitaji ya vigezo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwa upande wa vijiji, ili kuwa na mkoa unaoanzishwa walau na vijiji 150. Sasa mkoa pendekezwa wa Chato utakuwa na vijiji 360, mara mbili na ushehe ya vigezo vinavyotakiwa. Idadi ya watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatakiwa kuwa na idadi ya watu walau milioni 1.9. Sasa pendekezo la mkoa wa Chato utakuwa na kwa sensa waliopo sasa ni wananchi kwa sasa hivi milioni 2.01. Kwa hiyo unazidi yale mahitaji ya kuanzishwa. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukubwa wa eneo. Ukubwa wa eneo unaotakiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuunda mkoa ni kilomita za mraba 30,000.2. Sasa mkoa unaopendekezwa ni 30,000.7. Nimejaribu tu kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa baadhi ya vigezo ambavyo vinatakiwa kuunda mkoa mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni ya wadau inaweza ikawa ni kigezo kimojawapo. Na maoni ya wadau ndipo hapo tulipo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba imeonekana baadhi ya mikoa miwili imependekeza kwamba kumegwa kule kunaweza kuathiri mikoa mingine. Lakini pendekezo linalofurahisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni la mkoa wa Kigoma, kwamba kama Kakonko itarudi Chato, basi Nyakanazi iwe ndio makao makuu ya Chato. Sasa hilo jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni namna unaojipanga ukijenga nyumba yako, kitanda kije wapi, jiko liwe wapi, nyumba umeshaijenga. Hayo inaweza kuwa mambo ya baadaye. Kwa kimsingi ni kama wanakubali. Lakini hitimisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kikao ni kwamba inaonekana kwamba kigezo kitoshi. Ushauri wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu maelekezo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu ni kwamba tuyapitie upya na tumeyapitia, basi mimi nishauri kupitia kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, RCC iazimie kwa mapendekezo haya pamoja na ya mikoa hiyo miwili na mingine yawasilishwe basi kwenye ngazi za juu za maamuzi ili likaamuliwe na ngazi za juu. Ingekuwa ndio mapendekezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, badala ya kuhitimisha kusema halitoshi na kana kwamba ni kama tunalimalizia hapa. Kwa ushauri wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeshauri sana RCC yetu ipeleke mapendekezo hayo ya mikoa hiyo na mkoa wetu na wilaya zinazohusika na wadau wengine ili kaamuliwe kwenye vyombo vya maamuzi, alafu tusubiri maelekezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya mamlaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kila kushukuru sana. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Tunawashukuru wadau wote waliotoa maoni kwamba tunaona sisi tunakwenda vizuri, ila kwa sasa inasubiri maelekezo ya mamlaka ya hatua ya kulikamilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, napendekeza, naomba kuwasilisha.